Unajua vingi vimeongeleka kwa huyu mrembo, ila kubwa zaidi ni kuhusishwa kutoka kimapenzi na Alikiba. Ni kweli wapo kwenye mahusiano na Alikiba kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Unajua wengi walikuwa hawamjui mrembo huyo kutokana na lifestyle ya Alikiba, sio mtu wa kuweka mambo yake hadharani zaidi ya kazi zake. Ila wengi tulimjua baada ya Alikiba kumuishi mrembo huyo katika siku yake ya kuzaliwa. Ukweli ni kwamba Alikiba kwa mrembo huyo unaambiwa kafa kaoza, na mrembo huyo inadaiwa hajatulia. Unaambiwa amefumaniwa zaidi ya mara 3 na Alikiba, ila Alikiba amekuwa mtu wa kusamehe. Ukweli ni kwamba Alikiba na ustaa wake wote, ila hapo kwa huyu mrembo Babisheli Alikiba apindui tena. Inadaiwa kuna kipindi Alikiba alichoka na ndio ikapelekea Alikiba kuandika nyimbo inayoitwa Mbio, na humu kuna mstari Alikiba ametaja jina la mrembo huyo ambaye ni Babisheli, ambapo laini hiyo aliimba hivi: ukiniacha wewe Sheli nitabaki na nani? Nitalia lia, nitalia nitalia sana. Hata ukisikiliza vizuri nyimbo ya Alikiba inayoitwa Infidel, kwa asilimia 98 kilichoimbwa humo ni situation aliyokuwa anaipitia Alikiba akiwa kwenye mahusiano yake na Babisheli, mapenzi motomoto ya nafikiri vitu kama hivyo. So kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.